Niaje wasee, hii ndio ile YouTube mpya yenye tunawaambia ya Miracle and Katrue TV. And ni nini?
Hauwezi do hivyo. Eh? Introduce show na English. Wewe unaonanga place ingine watu wakiintroduce na Kiswahili.
Hai. Uko sure mimi na English na unajua.
Unasikianga kaa mwenzako Mungai. Hi guys, it's Mungai and welcome to our YouTube channel.
Mungai ni Mungai, mimi ni mimi.
Ah, ah, piga na English bana, at least tuto hata kama hatutaenda international sana tuende Uganda.
Si ndio?
Mm.
Haya.
Hiyo ni joke man, ungecheka.
Kaza nimeiget but hakuna venye iko.
Uh-huh.
Haya, but ni English. Kote kote kila kitu.
English pure. Yeah, we can even me I can spank the whole English.
Eh, no. No. Eh, acha niache. Eh.
Sawa.
Hello guys, welcome back to our new YouTube.
Hi.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel, which is Miracle and Katrue TV, and today we are going to do a prank. We are going to
We are going to do a prank.
We are going to prank our mother.
Yeah.
I'm going to prank her that I want to leave Miracle Baby.
Yes.
Hey.
And see what she does.
Hey. Nakwambia English si yetu.
She na sawa, na tuone venye atafanya. English tutakuwa tunapiga kwa intro, huku kwingine tunachapa hivyo. So tunaficha kamenje yetu pale hivyo chini, then madhe akikam, tumpigie simu, akikuja tufanyaje? Tumprank, tunataka na tukue serious, hakuna kucheka, sawa?
Aya.
Haya, piga simu. So hivi ndo tutakuwa tunadu. Kwa comment unaweza tuambiaje ni nini unataka kuona tukifanya sisi wawili hapa hivi. Na bado tutakuwa kwa hii channel tutakuwa tunawaletea clips za comedy, bado tutakuwa tuna shoot. Nini ingine tutakuwa tunaleta? Anything, expect anything from us. Tunaandika ka movie tunawaletea, so mtakuwa mnachangamka yenyu yote, si ndio?
Yes.
Haya, unapigia madhe?
Aya, ndo nataka kumcall.
Okay. So msiwahi boeka, hii ndo channel manze, au sio? Thank you very much. We love you. Subscribe.
Anasema anakuja.
Sawa. Thank you very much. Haya, sasa tunaficha kamenje, madhe akikam, msimwambie, tutamwambia baadaye, au sio? Thank you very much.
Tufiche place hataona.
Unaonaje?
Sasa.
I think huyo ni madhe.
Yeah.
Basi. I think huyo ni madhe. Shh. Ah, madhe.
Eh, mzuri.
Jambo. Ah, karibu.
Asante.
Mwega.
Eh, kwega biũ.
Ni.
Narĩga.
Ako sawa.
Okay. Hey, mwakĩnjĩta ihenya ihenya ihenya. Ndakĩrigwo nĩkĩ ndakiuga ngĩũke.
Ah, na nikiria ni Karo alikuwa anataka kuongea, hata si mimi.
Kĩ? Mm.
Anaweza kuambia venye anataka, ni yeye tu alikuwa anataka kuongea.
Mm. Ndũkĩarie Karo njigue. Siongee nisikie.
Mi hata nataka turudi na wewe.
Kurudi wapi?
Oh.
Kwa nini?
Nimechoka.
Tumechoka. Na ndoa?
Na yeye.
Kwa nini? Kwani mmefanyana nini?
Huwa hata anisaidii kitu yote na mtoto. Hata anisaidii usiku, mimi nashinda tu nimetingiza mtoto peke yangu. Ai. Acha Kwanza ni nataka kwanza kukuja huu.
Sasa si hiyo ni kitu watu wanaongeleleaga.
Hivyo hata ndo nilikuwa namwambia.
Eh, unamwambia.
Hakuna kitu ya kuongelelea, hiyo ni kitu amezoea kila siku kila siku, kwani mimi simwambiangi? Si huwa nakwambia?
Sasa ni nini sijafanya?
Si huyu mtoto ni si ni mimi peke yangu ninakaanga na yeye.
Sasa unakaanga na yeye sasa unioni hapa sasa umekaa na yeye.
Si mambo na kukaa na yeye hivyo. Acha kubehave hivyo juu mama ako hapa.
Na sasa saa juu mumeniita, hamfai kurudishiana nikiwa hapa, sababu nimekuja saa tutaongea, sababu tumejua shida iko wapi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Saa tutaongea, tuongelelee hiyo shida, labda hakuwa anajua hivyo wanafanya si vizuri.
Mm. Mm.
Si ninamwambianga, si uache kujifanya juu mama ako hapa, si huwa nakwambia unisaidii kushika mtoto na si nakuitanga usiku umtingize unakataa.
So unajua mi nakuanga na usingizi mingi madhe.
Ah. Unasikia?
Mi nakuanga na usingizi mingi.
Sasa acha tutakuondokea huku unalala na amani.
Saa nani atakuwa ananiamsha?
Hujui.
Sasa hapo acha niwaambie kitu.
Mm.
Mtoto akikuja, msifanye mtoto ati amekuja ni baraka imekuja, tena kwenu iwe ni mambo ya kugombana.
Mm.
Tena kwa ndoa, Mungu anadharau kuachana kwa bibi na bwana sana.
Noma ni sawa mama, noma si hiyo, noma ni eti mi namwambianga sifai kuoga usiku nikilala, unaona?
Mm, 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 mm,
Yeye ananiambia nioge na mi ninajijua, unajua
mm,
Wacha kuinvolve huko, uko na excuses lame sana.
ninajijua. Unasikia sasa venye anaongeanga hata
Uko na excuses lame. Eh.
mm,
Uko na excuses lame.
siongei kwa hii nyumba, unaona?
mm,
Namwambia mimi nikioga usiku na nasikianga nikaa nimerudi mtoto kama huyu.
mm, mm, mhm,
Acha kujitetea.
So kulala, nikilala siwezi jisikia tena.
mm, mm, mm,
Sasa yeye unapata hiyo time ndo usiku kaa siku ingine hapa ameniamsha akinidanganya ati wezi wameingia kwa nyumba huyu,
mm, mm, mm.
Wacha kudanganyana wewe juu mama ako hapa.
unaona?
Hebu acha kudanganyana wewe.
Sasa hutaki kuoga.
Hebu acha niende nikapack nguo.
Usiku juu nikioga usiku
Mm, mm,
na kuanga na usingizi mbaya.
mm.
So
Nani huwa anaweza lala hivyo hata asikii mtoto akilia? Wewe acha kujifanya wewe. Na the more unaendelea kuongea ndo unaniudhi.
unaona?
Mimi acha hata niende nikapack manguo zangu.
Sasa huu mtoto ni mgeni sana kwa hii dunia.
Mm, mm,
Mkianza kumuonyesha mambo ya kutegana, ni nini mnafunza huyo mtoto?
mm. Unajua saa hii hajijui.
Na sasa saa mkianza hivyo si vizuri juu kuna mambo zingine ukianza itakuwa kama ni kahabit, utaendelea hivyo uendelee hivyo.
Mm, mm, mm,
Mbona tusisolve hiyo kitu saa hii ndio hiyo kitu isijirudie.
mm.
Huyu mtoto atakuja kuwa mkubwa. Saa mkirudishiana mbele ya huyu mtoto hamtaonyeshana picha mzuri.
Good, umwambie.
Tena sisi tumekaa na baba yenu hiyo miaka yote, si ati hatukosanagi.
Nani aambiwe?
Mm.
Tunakosanaga lakini lazima mvumiliane. Carol, kwa ndoa lazima uvumilie Peter na yeye akuvumilie.
Eh. Mm.
Eh? Wakati kama huu mko na mtoto Peter na wewe hapo mnasaidiana.
Mm.
Saa zingine wewe unachukua mtoto unamtingiza na yeye anamtingiza. Ikifika ni wakati wa kunyonya, yeye sasa anamnyonyesha.
Mm. Mi sikatai hiyo yote, borake nisioge usiku.
Mm.
Ah, we nyamaza.
Unaona?
By the way unajitetea na vitu hazina hazi make sense.
Borake nisioge usiku.
Kuoga.
Hiyo ndo inakuanga shida. Na yeye nikienda kwa bed hivyo kaa sijaoga ananiambia ati ninanuka jasho.
Mm. Unajua saa labda anaona unanuka juu ya mtoto, lakini basi si uogage asubuhi.
Sikatai naoganga. Sasa yeye anataka ati nioge mara tatu.
Mm. Kwa siku.
So we ni kupotelea unapotelea kuoga ama unataka kujitetea na nini juu mimi sikuget by the way.
Eh.
Sasa issue mliniambia ni mtoto.
Eh, issue.
Wewe unasema ni mtoto na yeye anasema ni kuoga.
Eh. Sasa unaona ndio maana namwambia kona my excuse lame.
Sasa hapa katikati ni nani ananidanganya sasa?
Huwa anajifanya juu umekuja.
Ah, mi madhe, hata mimi imefika place nika feel nimechoka.
Mm. Najua nimefunga duka nikakimbia haraka haraka ati ndio nikuje, hata sijaacha mtu kwa kazi.
Nakuelewa, lakini hata mi na feel nimechoka kabisa.
Sasa we umechoka na yeye amechoka.
Eh.
Eh.
Ha, we umechoka juu ya kuambiwa uoge na we umechoka juu husaidiwi kutingiza mtoto.
Mm.
Sasa kati yenu wawili nani anaongea ukweli sasa?
Ni mimi. Wacha kujifanya wewe.
Ai mam, huyu ni mjinga.
Ha.
Huyu ni mjinga.
Haya.
Akianza matusi hapa hivi.
Ah, huu ni Carol si mjinga.
Acha nimuite tu mjinga mama, hata ukiwa hapa juu.
Asikie fala venye naongea.
Akianza una ai.
Sasa mtatusiana mbele yangu? Eh? Hamfai kutusiana nikiwa hapa. Unaona, ukiita mzazi, unamuitaga hiyo shida zote ziishe muongelelee. Lakini mzazi akikuja muanze kurushiana mdomo, hiyo haikujagi vizuri. Eh? Hata Biblia Karo inatuambia bibi anafaa kunyenyekea kwa bwanake.
Ninyenyekee niitwe mjinga.
Hmm?
We, tabu nipatie heshima nikupee.
Sababu
Unasikia?
Eh.
muangalie ndoa yenu sasa. Eh?
Ai, mi.
Sasa saa hii tu mmebarikiwa, mko na newborn hapa. Sasa badala ya tufurahie baraka, eh? Mimi hata nilikuwa nafikiria ni mtoto amefanya kitu ndio nimekimbia hiyo bio yote. Sasa mnaniitia sasa ati mambo ya sitigizi mtoto, sijui sio haogi, nikilie mtoto.
Shida si kukataa kuoga. Mi sikatai
Mhm.
Si unasikia
kuoga.
Mm.
anashinda akibadilisha story, anashinda akibadilisha story.
Hata wewe unajua na uache kushinda ukisema hivyo.
Na usinishautie wewe na unashautia mtoto.
Nabadilisha story nini? Mi yangu si kukataa kuoga.
Ai.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Yangu ni nikioga hata kidogo ninalala vibaya.
Mm.
That's why akiniita nakataa, akiniita nakataa, unasikia venye
Hata kujifanya, unajifanya kama mtu ako na sleeping sickness. Nyamaza, wewe ni
Na sasa hiyo
ananirukishia mdomo.
responsibilities hutaki kutake.
Unasikia?
sasa hebu nyamazeni, niwaambie.
Ana usinipoint hivyo na uache kushout hapa na mtoto wako.
Hebu nyamazeni.
Usiniambie wewe.
Karo, Karo.
Usiniambie.
We, tuheshimiane.
Usiniambie.
Hebu
Usiniambie.
Mimi siwezi kaa na mtu ananishautia hivyo na uondoe hiyo mkono karibu na mimi wewe.
Usiniambie. Siume.
aya, sasa muna ama nitoke niende sasa.
Ah, usiende mama.
Hebu tutoke tuende.
Sasa sikia Peter, wewe tafuta kadoo na katowel, unajipanguza, kuna utu tumarashi unajispray kadogo tu juu ya mtoto.
Eh. Aya, nikispray ananiambia mtoto ana sniff, ana hachu.
Mm.
Unanipata?
Basi jipanguzage, unapaka ka Rexona kasabuni unajipanguza. Na pia kama ni kwa kutingiza mtoto mnasaidiana hapo hapo.
Hapo ndio anapotelea na anashinda hapa akijipatia naye nikioga nikioga.
Madhe kuna nilimwambia kuna bed zinauzangwa za kutingisha mtoto.
Mhm. Mm.
Ziko. Tununue hizo bed zitingishe mtoto. Unanipata?
Sasa mmechoka na mtoto wa kwanza.
Juu ni mikono una.
Siku wewe ni mikono hauna. Wewe ni mikono hauna.
Mimi nani anamtingiza saa zile zingine?
Wewe ni mikono hauna.
Wewe ninyamazie wewe.
Unaona?
Nyamazie.
Sasa mmeniita, hamtaki kunisikiza, mnarushiana
We. We.
Na usini point wewe.
mdomo, hata mnataka kupigana mbele yangu.
Tuheshimiane. Si umeona hata ako na audacity na uko hapa.
Pana.
Na wakati huko anafanyanga nini?
Sasa unajua hata jina yenye mko nao hamfai kuwa mkirudishiana hivyo venye mnajulikana. Hmm? Sasa mtu ajue, asikie mkirudi, hata maneiba wasikie hiyo mkirudishiana.
Wanasikianga huyo.
Si watawachukua na njia ingine. Hmm? Sasa ukiona umejulikana, unafaa kuchunga jina yako sana. Hata hapa kwa maneiba mnakaa vizuri, muwe kielelezo kwa watu. Lakini mkianza kugombana ati juu ya kutingiza mtoto, juu ya kuoga, sasa na mambo ingine magumu, kukosa chakula ikikuja ama kushindwa kulipa nyumba, hapo hiyo nayo mtafanya. Sio hata mtaita polisi badala ya kuniita sasa.
Haina noma, mimi kitu yenye nataka madhe.
Mm.
Juu anasema anataka kuenda, anaenda aache mtoto.
Siwezi acha mtoto.
Sasa mtoto kama huyu mdogo, utaachiwa ufanye nini na yeye?
Hey.
Nitajua venye nitafanya, hata mimi nililelewa hivyo hivyo.
Mimi si kifo, siwezi kuja hapa ati nibebe Karo. Mungu alisema kifo ndio itatenganisha wawili wanaopendana.
Na mama enda na yeye, enda na yeye.
So nikikuja hapa, hapana, hapana.
Mi nimechoka, mi niachie mtoto.
Si tunaargue juu ya huyu mtoto, si umeshindwa kumtingiza, si umeshindwa na yeye.
Ebu niachie huyu mtoto uone kama hata grow.
Hakuna mahali. Kuna kukuachia na kuachia.
Ebu niachie huyu mtoto uone kama hata grow.
Una si umeshindwa.
Nini unaniambia wewe?
Sasa hebu sasa
Endelea kulala.
Unasikia?
hata mi nimesema mnyamaze sasa.
Eh.
Sasa nyamazeni, kama mnaniheshimu msiongee tena. Eh? Peter, wewe jua hivi. Sasa starehe zenye mlikuwa nazo zimeondolewa na huyu mtoto. Hamtakuwa na hizo starehe tisi kulala venye mlikuwa mnalala venye mnataka. Kama unalalaga sana usiku, basi lalaga mchana. Ukilala mchana sasa usiku utakuwa on.
Mchana niko kazi mama.
Hmm?
Mchana niko kazi.
Sasa mnataka kusimulete basi mtoto niende naye kama ni mtoto mzigo.
Kama unaenda na mtoto tunaenda mimi na yeye na mtoto abaki.
Wewe ndio utabaki juu ni wewe ndio uko na nini name.
We ni wewe unabaki, mimi tuende na madhe na mtoi.
Saa mi nikuje niwe kifo kwenu kusema ukweli.
Hapana, usiseme hivyo madhe.
Hmm? Mimi hapana, mi siwezi kubali hata kama ataenda na njia zake kivyake juu Siwezi kuja hapa ati nikuje vizuri watu wanione alafu waone nimebebana na mtoto mdogo newborn hapa. Eh? Sasa watashindwa huyu ni mzazi wa kurudishia watoto ama ni mzazi wa kupoteza watoto.
Mimi madhe nimesema either mi niachwe na mtoi peke yangu muende na Karo ama mtoi tuende mimi na wewe na mtoi.
Hebu sahau mambo ya mtoto hivyo unashinda ukisema mtoi mtoi we.
Ile kitu mimi nitafanya, eh? Juu sasa mumeniita, nimekuja hapa, nikiongea hii hamtaki kusikia. Mi ile kitu nitafanya mi ni kuenda nitaenda.
Si uende madhe, angalia huu msee. Umekuja hata hajakuuliza ni nini utakunywa, hata maji. Niambie unaweza kaanisha na yeye aje.
Sasa hata siku ingine mkiniita nitakuja venye mmenitoa haraka haraka na nikikuja hapa, unajua hata hiyo si kesi, hiyo mnaniitia.
Mi hata vitu zenye ananifanyia.
Najua vitu zenye mnafaa mniitie ni vitu.
Hebu we nyamaza juu ni sympathy unataka wewe.
Sympathy usiniongeleshe hivyo, unasikia?
Yeah.
Unasikia?
Haya.
Unasikia?
Hebu acha kunipoint.
Unasikia?
Saa kwa masikio ya mtoto atasikia hiyo maneno.
Ndakung'oa meno.
Haya, Peter, umefika hapo?
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Kama sasa mnarudishianaga hivyo mkiwa wawili. Sasa hiyo si muheshimu, muheshimiane. We ukimuheshimu na yeye akuheshimu, hamutarudishiana hivyo mnatupiana mdomo.
Anipeangi heshima mimi.
Mm.
Karo
Umeanza kunyimwa leo.
Anipeangi heshima.
Bwana anapeagwa heshima Karo.
Hai.
Na si Bwana Yesu tu, hata bwanako.
Umeanza kunyimwa nini heshima leo?
Unasikia venye anaongea madhe?
Umekosa saa zile hizo miaka zote umekosa kusema unanyimangu heshima, leo ndio umekosa.
Unasikia venye unaona tangu madhe huyu tangu alee dread na achukue ID, tumetoshana. Kwa hii nyumba tumetoshana.
Juu watu wanatoshananga juu ya dread na ID.
ID na dread. Anajiona mang'ana, anashuku anavuta bangi chini ya maji.
Sasa kwa hivyo
Hiyo ndo nashuku juu vitu zenye ananifanyia mi nashuku anavuta ngwai chini ya maji.
imeonekana mko na maneno, kwa hivyo
Huu ni kunitafuta, ananitafuta huyu.
hata afadhali mngeniita na baba yenu tukuje wawili.
Atanipata.
Nyi mnaonekana mko na maneno.
Huu ni kisirani ako nayo.
Sasa ukiongea mambo ya bangi,
Anatafuta vitu za kujitetea nayo.
anakula bangi na ananyonyesha mtoto.
That's why huyu mtoi anashinda kama amelala mchana anaamka usiku.
Nyamaza. Juu watu wa bangi ndio wanalalanga mchana wanaamka usiku.
Analala mchana anaamka usiku.
Karo unakula bangi wewe?
Hebu achana na huyu.
Unakula.
Haya.
Hata avuti huyu anaweka hadi kwa food.
Bangi ni ya kukula ama ni ya kukunywa?
Muulize huyu ndio inaonekana yeye ni mlaguzi wa madawa za kulevya, yeye ndio anazijua.
Bangi ni ile inakulagwa kama matawi ama ni gani?
Ya kuvutwa.
Hiyo ni muguka. Kuna ngwai sasa inavutangwa.
Sigara.
Sasa nimeita mamangu hapa ukuje uanze kumwambia kumfundisha mambo ya bangi.
Unavuta bangi wewe.
Sasa mnavuta bangi mkiwa na mtoto mdogo.
Unavuta bangi.
Hebu achana na huyu.
Unajua sasa hii kesi sasa itaingilia baba yenu juu sasa mimi hii
Juu hata mtu akiweza ongea inaweza.
Na polisi. Na polisi, we unaenda ndani.
imenishtua.
Haya.
Saa ndani unampeleka bibi yako ndani na mtoto ateseke.
Mtoto nitabaki na yeye.
Sana
Mi
Umfanyie nini Peter?
yeye.
nitabaki na yeye.
Si kuna kitu si kuna test ina.
Mi nitabaki na mtoto. Na unyamaze madhe ya kuongea.
Saa hii ndio mtoto
Na ukijaribu nifanyie hivyo tena wewe.
saa hii ndio mtoto anahitaji mamake.
Unyamaze. We.
Yeah.
Shut up. Madhe hebu ongea.
Ndio nasema saa hii ndio mtoto anahitaji
Kwani kuimba alikuwa anaimba?
Nasikia.
mamake sana.
Hiyo si bangi.
Hey.
Hiyo si bangi.
Yaani Karo unavuta bangi surely.
Haya.
Ati hiyo time yote umeingia hapa madhe, huyu alikuwa anasikia ukiimba.
Nimekuuliza ni kuimba alikuwa anaimba juu namwambia hebu ongea.
Unasikia? Na anarudia.
Endelea kumisinterpret.
Na anarudia.
Yaani Karo naongea unasema ninaiba, kwa hivyo unakula bangi.
Sasa mmeshikania.
Haya. Si utupige.
Sasa hii maneno si yule basi, hebu nipatieni huyu mtoto juu nimeona kama atalewa na mvutaji wa bangi.
Ukijaribu shika huyu mtoto wewe ndio utajua mimi ni mjinga.
Ebu leta huyu mtoto.
Achana yeye.
Ebu mlete.
Achana huyu mtoto wewe.
Mlete, tunaenda na tunaenda kwa madhe.
Msifutanie mtoto.
Usishautie mtoto kwanza hapa.
Sasa ebu niombe, ebu niwaombee. Na ninajua Mungu akishuka katika hii nyumba mambo itakuwa sawa.
Sawa.
Ebu nituombe, fungeni macho.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu naleta hawa watoto mbele zako. Mungu, naomba katika jina la Yesu uingie katikati yao, Uwabadilishe Mungu katika jina la Yesu. Huyo shetani anataka kuingia katikati yao, nimemkemea, nimemlaani katika jina la Yesu, ashindwe katika jina la Yesu. Naombea hii familia upendo, naombea hii familia uhusiano mzuri katika jina la Yesu. Naomba Mungu aonyeshe wawe kielelezo kizuri kwa huu mtoto wao, wawe wakimlea na njia yenye inafaa kama venye tumewalea sisi katika jina la Yesu. Mungu nawaombea saa hii na dakika hii, ushuke katika maisha yao, ushuke katika ndoa hii yao Mungu, na uwasaidie na uwaonekanie. Na ni katika jina la Yesu tumeomba kushukuru na hata kuamini. Amen.
Ubariki. Ilikuwa prank.
Ilikuwa prank.
Yaani mnaniita mniambie kitu kama
Ndio hii kamera. Acha.
Sasa siku ingine mtaniita nikuje nyinyi.
Woye.
Ai. Ndio hii.
Haiya.
So
Siku ingine mtaniita mimi nikuje.
yeah.
Ah.
Ah, asante sana manze kwa kukuja. Manze jo, ambia watu kwa kitu hapo umefeelaje hiyo prank?
Hiyo mmenishtua. Mngenichemsha moyo nyinyi.
Ah, lakini watu wameona wameona wewe ni advisor mnoma.
Damu ingepanda.
Jo. Sawa sawa. Huyo ndo madhe na ni advisor, mmeona venye amekuwa serious hapo.
Sasa ni.
Sawa, ambia watu tuonane.
Manze hiyo hivyo ndio imekuwa. So next mnaweza andika hapo hivyo mnataka tu prank nani next. Hapo hivyo kwa comment section. Na we love you. Bye bye.